Halo rafiki. Hebu ngoja kwanza hata usinisalimie. Nasikia ati mmeachana wewe na bibi yako. Ah, rafiki, kwani venye mlikuwa mnasema pale kanisani for richer, for poor, for sijui what for what, tena ilikuwa mwachane? Ati ni mipango ya shetani. Ah, ah, acheni kuwekelea shetani katika kila jambo. Hii hata hii hapana, hii wacha ni defend tu shetani hii. So cha ukweli kabisa mmeachana. Okay. Na venye mlikuwa mnajishashashasha hapa ati oh, tunafanya harusi. Ah, ah, mimi sina ubaya. Nashangaa tu sasa. Unajua before mfanye harusi tulikuwa kwa komiti yenyu. Mimi nilikuwa kwa hiyo komiti nikachanga kwa harusi. Alafu siku pia ya harusi pia unajua nilileta zawadi. Oh, sasa kwa sababu sasa mmeachana, mimi nataka sasa nirudishie hiyo zawadi nilikuwa nimeleta. Kwa sababu unajua hiyo zawadi nilileta tu specifically wewe na huyo mke wako. Lakini sasa kwa sababu mmeachana, mi naona sasa hiyo zawadi yangu yafaa nikujie. Ah, ah, rafiki sikia. Mimi nilichanga kwa sababu ya wewe na mke wako. Unaona? Hii maneno ingine hii sasa kwa sababu mmeachana, then it means wewe afua nirudishie kwanza zawadi yangu. Ukioa mwingine ama akirudi sasa ndio nitakurudishia. Na msiporudiana basi pia mimi ndaona venye ndafanya kwa sababu hiyo zawadi si ni yangu. Na sasa venye mlikuwa mnasema for richer for poor, mlikuwa mnafanya nini hapo? Si mngeacha tu. Ah, ah, kitu ya kwanza nikuulize, kuna mtu alikushikia bunduki ufanye harusi? Hakuna. Basi ngoja sikia. Mimi nilikuchangia na nikakuombea. Maombi hiyo naweza kuachia. Hiyo naweza kaa na hiyo maombi. Pesa nitakuja tuongee kwanza. Unajua kwanza sasa hii na hii inflation itabidi hata ni nini? Unipe na inaitwa aje, interest. Rafiki sikia. Excuse. Sikia. Hii harusi ni kama hii na kama ilikuwa tu ni ujanja yako nataka kututoanisha vitu na tukuchangie pesa. Of which tulifanya hivyo. Lakini kwa sababu sasa mmeachana, pia basi vitu zetu wachana nazo. Si tulikuletea? Unajua wewe ulikuwa na kimbelembele mingi ati oh, mimi nataka nifanye harusi. Oh, oh. Sasa hizi mmeachana. Wewe fanya hivi, mimi sitaki tusumbuane. Mimi vitu zangu zenye nikuletea kwa harusi nazitaka tafadhali. Maombi yenye niliwaombea hiyo mimi nimewaachia, hiyo kaeni nayo. Huyo mwingine kwenye ametorokea imlinde huko penye yuko, lakini kwa sababu sasa wewe ndio najua, mimi vitu zangu tafadhali nirudishie tu. Kesho asubuhi nakuja kwako. Ati ya huko sawa, nitakaa kwa mlango hadi siku yenye utarudi. Ah, ah, tusisumbuane tafadhali, tafadhali.